Kusanyika hapa kama wenzangu ambavyo wameanza au wametangulia kusema katika shughuli rasmi ya kuzindua kampeni ya Tupo Mtaani Kwako. Kama mnavyojua, CRDB tumekuwa mstari wa mbele katika kueneza huduma za kibenki katika taifa letu, na hii ni mojawapo tu ya zile shughuli ambazo tunazo na leo tunaziweka katika vitendo, tukisema kwamba tuko mitaani kwako. Mtaani kwako ni maana gani? Au tunaposema kwamba tuko mtaani kwako tunamaanisha nini? Tunachomaanisha ni kwamba tunakuja nyumba kwa nyumba, tunakuja mtaa kwa mtaa, tunakuja popote pale ulipo ili kuhakikisha kwamba kwanza tunakupa elimu juu ya huduma za kifedha ambazo Watanzania wengi wamekuwa hawana, lakini zaidi ya elimu hiyo pia tunakuja na nyenzo zote za kuweza kuwafungulieni account ili kwamba mkapate kuweza kupata sasa huduma hizi ambazo ni huduma rasmi za kifedha. Tutakuwa na historia fupi kwamba kwa nini tunafanya hivi. Ni kwamba kwa ujumla studies ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba bado Watanzania wengi sana hawajafikiwa na huduma rasmi za kifedha. Kwa mfano, utafiti ambao umefanyika miaka mitatu iliyopita inaonyesha kwamba ni takriban Watanzania 36 asilimia ndio wamefikiwa na huduma rasmi za kifedha. Na hii ni idadi ndogo sana ukichukuliwa kwamba tunao Watanzania zaidi ya milioni 60 sasa hivi tunapozungumza, na hata tukitoa wale ambao bado wako chini ya umri na wazee sana, bado tuna watu kama milioni 40 ambao wanastahili kuwa wawe wamepata huduma rasmi za kifedha. Na tunao asilimia 48 ambao wanapata huduma za kifedha lakini katika njia mbadala, njia ambazo sio rasmi na ambazo wanaishia kujikuta kwamba wanalipa riba nyingi sana au wanagharimika gharama kubwa sana ili kuweza kupata huduma hizi. Na kwa maana hiyo tunakutana tuna Watanzania wenzetu 36% kati ya ile milioni 60 hawana huduma rasmi za kifedha. Hii ni idadi kubwa sana ya watu ambao hawapati huduma rasmi za kifedha, na tunajua kwamba huduma rasmi za kifedha zinachochea maendeleo kwa kasi sana na kwa kasi kubwa sana. Sasa leo tunakutana kuweza kuzindua huduma hii ambayo ni huduma ya kuwapelekea Watanzania elimu juu ya fedha na pia huduma za kufunguliwa account ili kwamba na wao pia waweze kuingia katika mfumo rasmi za kuweza kufurahia huduma za kifedha. Sasa kampeni hii ambayo tunaianza kuanzia leo itakwenda katika njia tofauti tofauti. Tutakuwa na wafanyakazi wetu watakaotembea katika mtaa kwa mtaa wakiwa na magari ambayo mnayaona yamepangwa hapa nyuma. Watatoa huduma hizi kwa njia ya elimu, watawafungulia account, watawatembelea mitaani kwako, watafika katika majumba yenu. Kwa hivyo tunaomba muwapokee na muweze kuwasikia ili kwamba muweze kufaidi huduma hizi ambazo wanakuja kuwaleteeni. Na nyie ndugu zetu wanahabari, tunaomba hizi taarifa muzifikishe, kwa sababu ukiangalia sio swala la CRDB, sio swala la biashara, ni swala la kumwezesha Mtanzania kuweza kujiendeleza kama mtu binafsi, lakini pia kama taifa au kama jamii ambayo sasa hivi inafunguka katika uchumi wa kati kama tulivyotangaziwa. Ni kwamba lazima na sisi pia tuwaandae Watanzania wenzetu ili kuweza kushiriki katika uchumi wa kati ambao nchi yetu imefanikiwa kuingia katika siku za hivi karibuni. Sasa tutakuwa katika kampeni hii, tutawaelimisha pia katika matumizi hasa ya huduma za mawakala. Mawakala mnajua kwamba ni wabia wa benki ya CRDB ambao wanatuwezesha kuwafikia Watanzania wengi kuliko ambavyo tungeweza kama tungeendelea kutumia mifumo ya kizamani ya kutumia matawi tu. Lakini tunao mawakala zaidi ya 17,000 ambao wamesambaa nchini kote, na hawa wanatuwezesha kuweza kuwafikia Watanzania kwa idadi kubwa sana. Sasa tuwaombe kwamba mpeleke hizi taarifa kwamba kuna timu ambayo inakuja, lakini pia hii timu itatoa elimu Juu ya matumizi ya huduma mbadala za kibenki. Tuna maana gani tunapozungumzia matumizi ya huduma mbadala za kibenki? Tunazo huduma za kidijitali ambazo kupitia njia ya sim banking au mobile banking, kupitia huduma za hawa mawakala ambao tumewasema, kupitia huduma za internet banking, kupitia huduma za kadi, tunaweza tukapata huduma za kibenki masaa 24 bila ya kujali kwamba uko wapi, na ukaweza kupata huduma za kibenki bila shida. Na hizi zinakuwa hata ni nafuu zaidi kuliko mteja kuhangaika kutafuta mahali ambapo matawi yapo. Hebu fikiria kwamba tunayo matawi zaidi ya 300 nchini, lakini tuna Watanzania milioni 60. Haya matawi 300, zaidi ya 300 hayawezi kukidhi mahitaji ya kibenki ya Watanzania milioni 60. Kwa hivyo kupitia hizi huduma za kidijitali tunaweza tukawafikia Watanzania kwa idadi yao wote endapo watahamasika kupitia taarifa hizi ambazo mnawapelekea waweze kufaidi, kwa sababu sim banking haina idadi, inaweza ikawabeba Watanzania milioni 60. Internet banking yetu haina ukomo, inaweza ikawabeba Watanzania wote zaidi ya milioni 60 nao wakapata huduma za kibenki ambazo ni rasmi. Lakini pia mawakala ambao tumewasambaza katika kila kijiji, hakuna kijiji ambacho hakuna wakala wa CRDB. Tumewasambaza nchini kote, tunao mawakala zaidi ya 17,000 tunavyozungumza sasa hivi, na wote wanafanya kazi. Ukichukua idadi ni zaidi ya 18,000, lakini 17,000 ni wale wanaofanya kazi ambao kila siku wanafanya miamala ambayo wanaweka na kupokea fedha. Kwa hivyo niwahamasisha Watanzania kwamba mtumie huduma hizi. Lakini hivi siku za karibuni pia tulizindua kampeni ambayo ilikuwa na lengo la kuwawezesha Watanzania kuweza kufungua account na kuweka akiba katika mifumo rasmi ya kibenki. Sasa watu wengi wamepokea huduma kampeni hii very positively na wameanza kuweka akiba. Tumeona amana zetu zikikua kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na miezi miwili iliyopita. Sasa niendelee tu kuwaomba Watanzania kwamba mpokee kampeni hii kwa moyo mkunjufu, muweze kuwasikiliza watumishi wetu watakaokuwa mtaani kwako, ili kwamba waweze kuwafungulieni account na nyie muweze kufaidi matunda ya benki yenu, kwa sababu hii ni benki inamilikiwa na wananchi, benki inamilikiwa na Watanzania zaidi ya 21,000. Kwa hivyo hii ni huduma ambayo tunawaleteni kama benki yenu. Lakini ningeweza kuzungumzia tu kwa uchache kwamba hizi huduma ambazo tunazileta, kwa mfano atakapokuja kufungulia account, tunazo account mbalimbali. Tunayo account ya nia moja. Hii ni account ya vikundi ambavyo mkiwa kama watu wawili, watatu, wanne, watano, 10, mnaungana pamoja, mnaweka akiba na matumizi yenu mnayafanya kupitia account hii. Ni account ambayo imekidhi vigezo vyote vya mahitaji ya vikundi. Lakini pia tunayo account ya Junior Jumbo ambayo tunawahamasisha wazazi waweze kuwafungulia watoto account ya Junior Jumbo kwa ajili ya kuweka akiba kwa ajili ya masomo yao au matumizi mengine ya wayo yote katika siku za usoni. Kwa hivyo niwaombeni kwamba hizi taarifa pia ziwafikie Watanzania popote pale walipo. Lakini pia akaunti nyingine ya akiba ni ile ya Junior ya Scholar. Hii akaunti ya Scholar ni kwa ajili ya wanafunzi ambao sasa wamefikia umri wa kujitambua, wako sekondari, wako katika vyuo vikuu, na tumeona ina mafanikio makubwa sana. Tumeweza kupata zaidi ya 80% ya wanafunzi walioko vyuoni wakitumia akaunti hii ya Scholar. Na kupitia akaunti hii ya Scholar, wanafunzi hawa wanaweza wakapata mikopo kutoka katika bodi ya elimu ya juu, na pia wanaweza wakapata mikopo ambayo benki ya CRDB imetengeneza mahususi kwa ajili yao. Hii mikopo inaitwa Boom Advance na imewasaidia sana wanafunzi wanapoingia shuleni, malipo yakichelewa kidogo wanaweza wakakopa pale tu wanapokuwa na account hii. Kwa hivyo Watanzania na waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu, niwaombeni kwamba sasa tuanze mchaka mchaka huu wa kufikisha huduma za kibenki. Tunawajibika, uchumi umeingia katika uchumi wa kati katika vigezo vya dunia. Kwa hivyo na sisi pia hatutakaa, hatutalala wala hatutasinzia.
Tutakuwa very very active katika kupeleka hizi huduma ili kwamba Watanzania waweze kushiriki katika uchumi wao ambao umekuwa na kufikia uchumi wa kati katika vigezo vya kimataifa.